Maafisa wa tume ya EACC katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wanamzuilia mwanamume aliyedaiwa kujifanya afisa wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini EACC, mbali na pia kujifanya afisa mkuu wa polisi ukanda wa Pwani.
Somolo Wanje ameandaa taarifa hiyo kutoka Kilifi.
Katika mji wa Kilifi hapa kaunti ya Kilifi, ambapo maafisa wa kupambana na ufisadi wameweza kuvamia nyumba moja na kumnasa jamaa mmoja ambaye anadaiwa kujifanya kama afisa wa EACC katika eneo hili.
Our EACC office in Malindi has received several complaints in regard to some persons who have been impersonating themselves as officers of the commission. Now, and I want to confirm that again this morning we've been able to arrest one other impersonator by the name Oronde. And I would like to issue a warning to the other remaining impersonators that the writing is very clear on the wall, that your days are numbered and we are coming for you. It is an offense to impersonate yourself as an officer of the EACC, according to Anti-Corruption and Economic Crimes Act.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, basi jamaa huyu ameweza kujifanya kama afisa wa polisi na kuwahangaisha wakazi wa eneo hili kwa muda sasa.
Hafanyi kazi yoyote, alitudanganya akasema yeye ni polisi mkubwa wa polisi Coast Province Region, na tulipo alimdanganya hata huyo dada, hivyo ndio vikaingiliana. Sasa walipofanyiwa uchunguzi, yeye si polisi chochote, hata akawa ni informer tu wa polisi kule, basi yeye si polisi.
Hapa mtaani anajifanya kama yeye ni askari. Hakuna mtu anaingia kwa compound, hakuna jirani yoyote ambaye anaweza kuweza kwa kitu hapa akasaidia. Pili, anasema hakuna mtu yoyote anaweza mfanya lolote.
Kusema la kweli, ndugu zanguni, binadamu ambaye tuko naye hapa yule hatumjui ni OCPD, hatujui ni OCS, hatujui ni polisi. Na vitendo anavyofanya watoto wa Pwani University wakija wakipangisha hapa ni vitendo vingine vya kinyama sana anavyofanya. Yule ni binadamu mwenzetu, lakini twashangaa hali yake ya kazi, hatujui ana kazi gani. Kazi ni kuspendi pesa nyingi nyingi, ulevi, twashangaa hali yake ya kazi ni gani.
Ni hatua ambayo imepelekea maafisa kupambana na ufisadi kujitosa katika eneo hili na kumtia nguvuni, na hivi sasa basi wanaendelea kumhoji kuhusiana na changamoto hii ama tatizo hili ambalo limeweza kuwakumba wakazi wa eneo hili. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika eneo hili.